Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na Omari Nyembo. Hapa namzungumzia msanii maarufu kama OMMY DIMPOZ. Bwana OMMY DIMPOZ bwana ameibua mjadala mzito mara tu baada ya MWIJAKU kwenda kule Sumbawanga na sehemu nyingine tofauti tofauti na kukutana na baba mzazi wa OMMY DIMPOZ, ambapo kwa jinsi hali jinsi ilivyo inavyoonekana ya mzazi wa OMMY DIMPOZ ukilinganisha na maisha ambayo anaishi OMMY DIMPOZ mwenyewe ni vitu viwili tofauti, kwa sababu OMMY DIMPOZ tunamuona kila siku ana maisha mazuri, anapanda ndege, passport kibao zishaisha kwa sababu ya safari zimekuwa nyingi sana za kwenda ughaibuni, na hata juzi tumemuona akiwa yuko kule Uingereza akiwa na timu ya Manchester United, kapiga picha na wasanii wengi na wachezaji wengi sana wakubwa pale Manchester, akiwemo Cristiano Ronaldo, bila kumsahau De Gea David, lakini na watu wengine kibao. Na juzi tu tulimuona akiwa yuko na Fireboy DML. So OMMY DIMPOZ bwana anaonekana ana maisha mazuri sana mitandaoni, lakini kwa upande wa babake mzazi mambo ni tofauti. Babake anaonekana akiwa anaishi katika hali ya kawaida kabisa. Sasa watu wakawa wanajiuliza mara tu baada ya kuona picha au na video za MWIJAKU akiwa yuko close na baba mzazi wa OMMY DIMPOZ, watu wakawa wanauliza kwamba imekuwaje OMMY DIMPOZ maisha yake ni tofauti kabisa na baba yake mzazi the way anavyoishi huko alipo kijijini. Watu wakasema kwamba ina maana kwamba OMMY DIMPOZ hamjali kabisa babake mzazi au ni nini hasa kinaendelea. So ni issue ambayo ime take over the internet kwa sasa hivi, imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zinazungumzwa sana mitandaoni, na hii bwana imemfikia mpaka OMMY DIMPOZ mwenyewe, kwa sababu shutuma, lawama, maneno yamekuwa ni mengi sana, watu wamekuwa wakimuandama kweli kweli OMMY DIMPOZ, mpaka yeye mwenyewe OMMY DIMPOZ ikabidi azungumze. Azungumze situation jinsi ilivyo kati yake yeye na babake mzazi. Lakini pia babake mzazi naye pia amefanya mahojiano na ameweka wazi kuhusiana na issue ya OMMY DIMPOZ kutokumjali kivile kama akiwa kama baba, ukilinganisha na hali jinsi ilivyo, sio kama vile ambavyo ingetakiwa kuwa kati ya mahusiano ya baba na mwanae. So baba pia amefunguka, lakini OMMY DIMPOZ mwenyewe sasa huku mitandaoni naye pia ikabidi achukue fursa hiyo na kuzungumza na mashabiki zake ambao wanamtazama, ambao wanamuandama pia kuhusiana na hiyo situation ambayo imekuwa ikiendelea. OMMY DIMPOZ bwana ameliweka wazi hilo swala. Hebu kwanza tumsikilize and then tuangalie vitu vingine ambavyo vimetokea, maana MWIJAKU amekuwa akiandamwa sana baada ya video zake kusambaa. Hebu kwanza tucheki kwanza, tusikilize kwanza video za MWIJAKU alivyokuwa akizungumza akiwa yupo na baba mzazi wa Ommy,
Mzee,
baba mzazi wa OMMY DIMPOZ, kwa sababu MWIJAKU bwana ndiye mtu ambaye amesababisha video hizi, au huyu MWIJAKU tunaweza kusema kwamba ndio chanzo. MWIJAKU ndo amekuwa kama vile ndo chanzo cha kusambaa kwa hizi video. MWIJAKU amekuwa ndo chanzo kikubwa, kusema ule ukweli kwamba kwa sababu video za kwanza kabisa kuziona za baba mzazi wa OMMY DIMPOZ bwana tuliziona kutoka kwa mtu mzima MWIJAKU. MWIJAKU bwana ndo alionekana akiwa anazungumza pale na baba mzazi wa OMMY DIMPOZ, kitu ambacho kikafanya hizi video zika trend. Yani zili trend kweli kweli.
Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani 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 jamani. Jamani jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ. Baba yake OMMY DIMPOZ, jamani. Baba yake OMMY DIMPOZ.
Baraka. Toa baraka mguuni. Toa baraka hizo nyumba.
Baba yake OMMY DIMPOZ. Baba yake OMMY DIMPOZ. Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba nipe simika na naimba ndugu yako. Naingia kwenye Bongo Flava kijana wako. Nishike niwe kama mwanao. Nishike baba, nishike baba.
Mungu akubariki.
Nashukuru.
Uwe kwenye pozi kwa pozi.
Nashukuru. Nashukuru.
Uimbe kwa sababu kuna ndani wewe unamesikia una asili ya huko.
Nashukuru baba.
Uimbe kama wewe.
Baba wacha nisimike mzizi wa CMG. Wacha baba nisimike mziki wa CMG hapa. Baba umetisha. Hapa lazimika mzizi. Jamani mbona kilio kinanivuruga sasa? Umetisha.
Naam, huyo alikuwa ni
Mzee, leo ni siku ya kuzaliwa.
Lakini akaendelea kudokeza kuhusiana na maana siku kadhaa zilizopita ilikuwa ni siku ya birthday ya, yani ni siku ya kuzaliwa ya OMMY DIMPOZ. MWIJAKU akakutana tena na mzee wake OMMY DIMPOZ na kuzungumza naye, akazungumza naye tena yani kwa mara nyingine.
Mzee, leo ni siku ya kuzaliwa Omari.
Ndio.
Msanii mkubwa Afrika, msanii pendwa Afrika, OMMY DIMPOZ. Leo mwanao
Naam, hayo yalikuwa pia ni maneno ya MWIJAKU. MWIJAKU bwana alikuwa akizungumza sasa hapo na baba mzazi.
Mzee, leo ni siku ya kuzaliwa Omari.
Ndio.
Msanii mkubwa Afrika, msanii pendwa Afrika, OMMY DIMPOZ. Leo mwanao amezaliwa. Una neno gani zuri? Una neno gani la busara kwa mwanao leo?
Mimi bwana, wallahi wa billahi namwombea kwa Mungu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amsaidie kwenye shughuli zake, ampe roho ya huruma ya kuwasaidia wengine.
Ndio.
Kwa mfano ndugu zake na watu wote ambao wasiojiweza awasaidie. Najua hajakaa vizuri, lakini najua atawasaidia. Kwa hiyo namwambia Mungu kwa sababu ni birthday yake, Mungu amsaidie kwenye shughuli zake na kila kitu, na kama amuongoze kwenye mambo ya dini, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio kusikia ameenda hija, nimefurahi sana.
Atawasaidia. Kaenda hija, kaenda hija.
Eh bwana.
Kaenda hija, lakini mbali na kwenda hija, OMMY DIMPOZ ndio msanii wa kwanza Afrika kukutana na kikosi cha kwanza cha Manchester United cha msimu huu, kina Cristiano Ronaldo, sijui kina De Gea, sijui nani wote. De Gea wote amekaa nao, amekula nao chakula na ameongea. Ndio msanii wa kwanza Afrika kukutana na first 11 ya Manchester United. Unajisikiaje kama mzee?
Najisikia vizuri sana, na nilipoonyesha ile clip, nilipoionyeshwa ile clip, niliinua mikono mbinguni kumwambia Mungu alhamdulillah.
Ukasema alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mahaba kwa mwanao unayo makubwa. Mahaba kwa mwanao unayo makubwa baba.
Ya, hayo yalikuwa ni mambo ya MWIJAKU. Lakini MWIJAKU hakuishia hapo, kuna video nyingine tena ikasambaa ikimuonyesha tena MWIJAKU akiwa yupo na baba mzazi tena wa OMMY DIMPOZ.
Mzee wake OMMY DIMPOZ. Kwanza piga glass, piga glass, piga glass. Piga glass baba. Ah! Mzee Nyembo simama hapa. Ah! Umepoa. Mzee Nyembo umepoa. Umepoa. Mzee Nyembo kapoa. Pose kwa pose. Anamwakilisha kijana wake OMMY DIMPOZ. Tumekutana naye mzee. Maisha mazuri, anakula vizuri, analala vizuri, anaishi vizuri. Tazama alivyo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Ah! Ah! Mzee Nyembo huyo. Ah! Umepoa. Umepoa. Mzee Nyembo kapoa. Hamsumbui mtoto wake, hamsumbui yoyote. Cheki anapokula maisha tozi. Sio yeye msanii. Mtoe anakusumbua. Mzee ana maisha huyo. Nikupatie. Mzee Nyembo anakula maisha, tupo Sumbawanga.
Yeah, so haikuishi baada ya video hizo kusambaa sasa, ndipo OMMY DIMPOZ akaona kwamba ni heri au ni busara kuexpress au kulizungumzia hili swala, maana ameona kwamba imekuwa ni issue ambayo imetrendi sana na watu wamekuwa kama vile wakimshutumu OMMY DIMPOZ kwa namna moja au nyingine. So tumsikilize hapa pia OMMY DIMPOZ akiwa na address hiyo situation.
Assalamu alaikum. Naitwa OMMY DIMPOZ na katika kusherehekea siku yangu kuzaliwa leo na ujumbe kidogo, na ujumbe huu unanigusa mimi moja kwa moja na umeegemea zaidi kwa wazazi. Kama mmeweza kuona picha, video, ishu inayomhusu babangu mzazi. Kitu ambacho nimeweza kukiona hapa ambacho na watu wengi watakiwa tujifunze kwa waliobahatika kuwa wazazi miaka hii ambao kuna mitandao na ambao wanatarajia kuwa wazazi, ni kwamba hakuna kitu bora utamtendea mtoto kama utamwonyesha mapenzi, kwamba unamjali, unamkea hata kama hauna kitu. Hicho ndo kitu pekee katika maisha yangu mimi naweza kusema nilikikosa, kwa sababu nililelewa katika mazingira ambayo namuona mama tu tangia nimezaliwa mpaka nakua, na kwa bahati mbaya mamangu akafariki wakati bado niko primary school. Katika msiba wangu baba, msiba wa mamangu, baba sikumuona, hakunitafuta hata kunipa pole. Unajua, ni mtu ambaye alikimbia majukumu moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu siku zote ndo anajua siri kubwa ya maisha. Yule mtoto ambaye alikuwa hathaminiwi na hana thamani akaja kuwa mtu fulani. Ndo sasa hivi kinachoendelea na ndo kilichotokea. Baba yangu kwenye familia yake yeye ana watoto zaidi ya 15 ambao hao walilelewa na yeye kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa nje ya ndoa. Lakini sasa hivi baba anataka atambulike ni baba OMMY DIMPOZ, hataki kusikia chochote yeye. Yeye anachotaka ni kama mimi baba yake OMMY DIMPOZ, umeelewa? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kitu kimoja, ni kwamba mimi sijawahi katika maisha yangu kuwa na ukaribu wowote na baba yangu. Hajawahi kunilea, hajawahi kunisomesha, hajawahi kufanya kitu chochote. Yaani sijui kwamba sina hata kumbukumbu kwamba hili daftari nilinunuliwaga na baba yangu. Cha kwanza. Cha pili, mara ya mwisho nimekutana naye baba yangu inawezekana ni miaka 20 kama iliyopita. Wakati tumekutana na mzee wangu, nikajaribu kumdadisi na kuona ni mtu wa aina gani. Nikamuuliza okay, kuhusu familia yake, okay, ndugu, na nataka tu kufahamu. Mzee wangu akanijibu okay, na watoto 14, kumbuka kitu kama hicho. Akaniambia ila kuna mtoto mwingine, kuna mwanamke nilizaa naye, huyo mwanamke lakini mtoto sijai kumuona. Nikaambia vipi, ulimtafuta? Akanijibu ah, nimtafute nini? Yeye akikua atamtafuta babake. Umeelewa? So the same story ina relate na mimi kwamba kwa sababu hata mimi nimekuja kukutafuta, kwa hiyo ina maana ndo style hii yake. Na kitu ambacho mpaka leo siwezi kukisahau bado kinanisumbua ni kwamba inawezekana vipi mzazi mwenzio uliyezaa naye umeshindwa hata kumzika, umepata taarifa basi hata labda pengine ulikuwa mbali, basi hata kufika msibani kutoa pole na kujua maendeleo ya mtoto sasa itakuwaje na nini, ukakimbia moja kwa moja. Umeelewa? Baadaye mtoto kidogo Mungu amemjalia, amempa hatua, ndo kama sisi wengine umekuwa na jina, mzee anakwambia kwamba mimi ndo babake fulani, na hataki kuambiwa la kusikia yeye kwamba yeye ni baba Dimpoz tu. Hataki kusikia story kama ana watoto mwingine labda anaitwa nani nani, no, yeye ni babake Dimpoz. Kwa hiyo akiona waandishi wa habari ndo kama hivyo atawafata, akiona sijui nani ataenda atafanya naye interview, atafanyaje, yani ili mradi tu amjue kwamba yeye ni mtu fulani. Kwa hiyo kitu nachoweza kusema hususan kwa ndugu zangu wa Clouds ambao sasa hivi mnafanya tamasha lenu la Fiesta na mmemtumia mzee kama content ya kwamba tu, ili kuendelea na hii hype ya hii wiki ya Fiesta, sasa tumtumie na huyu mzee kwa sababu anaonekana na maisha fulani ambayo ya pengine ya chini kukompea na mtoto wake anavyoonekana, labda star anaishi maisha mazuri na nini. I know hiyo content kwenu inawasaidia, pengine ina manufaa kwenu, na kwa upande wangu kwa namna moja au nyingine inaweza labda ikawa inaniharibia kwa sababu mmeattach jina langu na issue ya mzee. Nataka tu kuambia nyinyi pia ni mabalozi wazuri sana ambao kila siku mnaongelea kuhusu issue za wazazi na watoto wao. Nafikiri pia mtumie sasa huu ujumbe wangu kuwaelimisha wazazi wanaotelekeza watoto kwamba hujui yule mtoto kesho atakuja kuwa nani. Na mimi nashukuru Mungu, maisha yangu yanaendelea alhamdulillah, na dini yangu yenyewe kwanza tayari imeshanionyesha kwamba mtoto wa nje ya ndoa sio mtoto. Kwa hiyo sio mtoto halali, wanasema ile mtoto wa haramu, japo kitanda hakizai haramu, lakini mimi najua babangu hawezi kunirithi wala mimi siwezi kumrithi. Kwa hiyo hiyo akili nilikuwa nayo tangia mwanzo, na mamangu alifariki niko primary, nikasema nitapambana mwenyewe mpaka maisha yangu yaweze kusimama. Kwa hiyo kama mzee analalamika sasa hivi anaishi labda maisha magumu au vipi, hayo maisha magumu mimi nishayaishi sana. Nilikuwa nalala na mamangu chumba kimoja, kitanda kimoja, tumeishi maisha Ya kimaskini. Kwa hiyo ukimwona mtu anaenjoy maisha yake, pia kuna story behind. Umeelewa? Mimi sijalelewa, sijazaliwa kwenye utajiri. Maisha yangu mimi nitakula na wale ambao walikuwa na mimi wakati wa shida. Lakini kipindi hichi mzee anataka kuteleza na ganda la ndizi la OMMY DIMPOZ, no. Na siongei kama labda na hasira au sijui simuheshimu, hapana. Namheshimu kama babangu, lakini hatuwezi kuwa karibu kwa sababu hatukuwahi kuwa na huo karibu. Na kutoka moyoni nazungumza, kila mtu anisikie, sina mapenzi naye. Kwa hiyo ni kwa sababu issue zimekuja kimtandao, sasa inabidi na mimi niziongelee huku kimtandao kwa sababu naona sasa vitu vinaenda mbali. Lakini kwa miaka mingi nimekuwa na avoid kuiongelea hii issue, lakini mzee mwenyewe amekuwa anatafuta watu kufanya nao interview na watu wengine wanajua story. Kama mtu kama MWIJAKU anajua kabisa story ya mimi na babangu, anaijua, lakini ameamua kutumia hicho kitu kama content ku hype show yao ya Sumbawanga. Mimi namwachia Mungu, Mungu ndo mwenyewe anajua na Mungu mwenyewe ndo anatoa hukumu. Kama mimi nina makosa, nimemkosea babangu, basi laana itanishukia. Lakini kama naishi kulingana na maisha nilokuwa naishi tangia zamani, basi wabillahi taufik.
Naam, hayo pia yalikuwa ni maneno ya OMMY DIMPOZ, Omari Nyembo. Lakini ikuishia hapo, baadhi ya wadau tofauti tofauti, wadau tofauti tofauti kama vile kuna Haji Manara. Haji Manara bwana alikuwepo katika siku ya sherehe au katika party, siku ya hafla ya birthday ya OMMY DIMPOZ. Ni kwamba Haji Manara bwana amezungumza hapa pia na OMMY DIMPOZ. Hebu msikilize hapa Haji Manara.
Ndugu yetu, tunakuasa tu kitu kimoja, achana kujibizana na watu mtandaoni. Kuna level kufika, yani kuna binadamu kufika level fulani, kuna watu inabidi wapambane huku chini, wataka kukuchafua wewe ili nao wapande. Hawa huwa hawapaswi kujibiwa, yani sio kila mtu anataka kujibiwa, hasa stori za mitandaoni. Yani kuna watu mitandaoni hata tukale vipi usimjibu, ukimjibu tu unamfanya watu wamjue. Kuna watu wengi wanatafuta kujulikana. Umekosea big time, na nimemwambia very clear, na namwambia mbele ya rafiki zangu, najua ulikasirika, jambo limeumiza, lakini kuna wakati ignore. Ukisha ignore basi linakufa natural death. Wewe tukana kuliko mimi, ushakuwa unajibizana na kupuuza tu. Hao watu, kuna watu wengi sasa, hasa hawa ambao raia wao wenyewe na matatizo matatizo, wengi wanatafuta vijiko mjini. Mimi nakueleza ukweli, wengi mimi kuna mmoja alisema nina ukimwi, niliona ni mjibu, mimi nina ukimwi, mimi nina ukimwi, kanitukana kabisa tena kwenye mtandao. Sikujibu, haya mimi nina ukimwi, nilinunua kama. Asanteni jamani, kwa hiyo.
Naam, hayo yalikuwa pia ni maneno ya Manara kwa OMMY DIMPOZ. Lakini vile vile ni kwamba baada ya yote hayo kutokea, Baba Levo akaja akaweka ujumbe na yeye akaandika kwamba ndugu yangu, akamtaji hapa OMMY DIMPOZ, pamoja na yote uliyoongea kwa uchungu sana, na kusihi kata mzizi wa fitna, kamata mzee wako muweke begani, nunua IST mpe aendeshe Uber, atoke kwenye bajaji. Koze sababu za baba kuto kumhudumia mtoto ni nyingi sana, na zingine huwa zinasababishwa na mama zetu pia. Na shauri usiingilie maugomvi yao. Play part yako kama mtoto na Mungu atakuzidishia. Ikumbukwe kwamba mama alikubeba miezi 9 tumboni, huwezi jua baba alikubeba miaka mingapi. Kenden ameandika hivyo. Achana na hilo, lakini bado tena baada ya haya yote kutokea ni kwamba MWIJAKU amechukua fursa hiyo na kumuomba radhi OMMY DIMPOZ, kwa sababu MWIJAKU ndo ameonekana ana hype. Hata yeye mwenyewe pia OMMY DIMPOZ ameelezea kwamba MWIJAKU amekuwa akitumia Akitumia situation ambayo ipo kati ya OMMY DIMPOZ na baba yake, yani hizo drama ambazo zinaendelea sasa hivi MWIJAKU amezitumia yeye kama kwa ajili ya kuhype, yani ameitumia kama content ya kuhype show yao kule Sumbawanga ya Fiesta. So MWIJAKU baada ya kuona mambo yamekuwa kama hivi kwa sababu OMMY DIMPOZ bwana amejibu kibusara kweli kweli, ametulia na akaongea kiustaarabu mno. MWIJAKU bwana ikabidi aombe radhi. MWIJAKU ameomba radhi, ameomba msamaha. MWIJAKU kamuomba msamaha OMMY DIMPOZ. MWIJAKU kaandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe mrefu kweli kweli. Ameandika kwamba tusameheane, kabla maharage hayajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo pale maharage yaliyo mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu, humea ili kuchanua kuwa maharage mazuri tena, na yale aliye na yule aliyeyajaji kuwa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akayavuna na kuyala kwa afya. Kupitia OMMY DIMPOZ nimejifunza na maisha ndivyo yalivyo. Unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadharauliwa na ukaumizwa vibaya na wale uliowaamini, lakini je, ni nani ajuae njia za Mwenyezi Mungu? Hao hao waliokuumiza itatokea siku watakutazama wakitegemea la heri kutoka kwako. Huenda wakakupigia magoti kabisa wakihitaji walau neno lako moja tu wapone. Usijipe laana, usihuzunike wala usilie pale dunia inapokuegemea. Ni suala la muda tu kupata mvua yako ya baraka. Mazungumzo yangu na Mzee Nyembo hayakuwa na lengo la kuharibu image yako hata mara moja. Najua story vizuri, nia yangu ni kumpa furaha tu mzee. Kupitia video yako nikwambie tu, your germination moment is just around the corner. Play, pray, believe and receive. God bless you all. Love you my bro. Let's forgive each other. Inna lillahi maswabirin. Love you bro. Ameandika hivyo MWIJAKU. MWIJAKU bwana amezungumza vitu vingi sana mitandaoni na hajawahi kuomba radhi live. MWIJAKU ameshazungumza vitu vingi sana mitandaoni na hajawahi kuomba radhi. Lakini kwa hili ambalo limetokea kati yake yeye, babake mzee OMMY DIMPOZ na OMMY DIMPOZ mwenyewe, MWIJAKU ameamua aombe radhi, kitu ambacho hatujawahi kumuona MWIJAKU akikifanya mara nyingi. So ndo hivyo mambo yalivyo. Tumsikilize hapa kidogo
Ni mtu
Tumsikilize hapa kidogo mwenyewe MWIJAKU. Maana MWIJAKU hapa kidogo kuna wasaa hapa amezungumza hapa.
Kama Ommy amechukizwa, nachukua nafasi hii nimwombe radhi. Niko chini ya miguu yako Ommy.
Ya, MWIJAKU bwana ameomba radhi, amesema kabisa kwamba yuko chini ya miguu yake Ommy. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.